Ladies and gentlemen, kulikuwa na mfungwa mmoja ambaye alikuwa amehukumiwa kunyongwa, ambaye alikuwa kipindi ambacho anapelekwa kwenye sehemu ya kunyongwa, gari ambalo alikuwa ametumia la polisi lilipata ajali na akaumia vibaya sana huyu jamaa. Kisha baadaye alipelekwa hospitalini, ikasemekana ya kwamba atibiwe, kuniradhi, atibiwe apone ndio aweze kuhudumia kifungo chake. Kwa hivyo unapata ya kwamba eti unaenda kunyongwa, umepata ajali, badala basi wakuache ukufe, lakini wanasema ya kwamba eti uende utibiwe, upone ndio uende kunyongwa. Sasa haja gani sasa utibiwe tena? Mfungwa aliyehukumiwa kunyongwa ambaye amepata ajali ya gari la magereza lililogongwa na treni juzi akiwa hospitalini amepoteza fahamu huku amefungwa pingu mkononi. Kitandani madaktari wanapambana kuokoa uhai wake ili apone akatumikie adhabu yake ya kunyongwa hadi kufa. Imagine mpenzi msikilizaji, wewe ni mfungwa, umepatikana kwenye makosa, ukahukumiwa kunyongwa ama kuuliwa na wewe ufe. Katika shughuli ya kupelekwa kwenye sehemu ya kunyongwa, mnapata ajali. Mkipata ajali, unaumia vibaya mpaka unakosa fahamu. Eti unapelekwa hospitalini utibiwe. Madaktari ambao wana ujuzi wanatafutwa eti wakutibu upone, kisha baadaye ndio upelekwe kuenda kunyongwa. Kama ni mimi, hakuna haja munitibu nipone. Ni heri tu mniache nikose ufahamu hizo ambazo baada ya kupata kile ambacho nimepata, badala ya kuenda kunitibu, baadaye tena muende kuninyonga. Haja gani munitibu nipone, muende kuninyonga? Si muache basi nikufie kwa hiyo hali ambayo imenipata. Hayo ndio mambo ambayo huyu mfungwa ameyapitia. Alifanya kosa, wakaamua ya kwamba anyongwe. Wakati ambapo anapelekwa kwenye chumba cha kunyongwa, akapata ajali. Wakati amepata ajali, akakosa fahamu. Wakati alipoteza fahamu, sasa akapelekwa hospitalini, madaktari wenye ujuzi wakatafutwa, eti atibiwe apone. Baada ya kupona, ndiye apelekwe aende kunyongwa. Haya ndio maisha. Langu jina ni Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV. Kisha ya kwamba unabonyeza kwenye kidude cha kusubscribe ili upate mambo kama haya. Langu jina ni Maskini Msomi.